TikTok.
Oya, achana naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kuwafahamisha maelezo ya baadhi ya dawa zilizokuwa makini sana. Hii nafikiri imezoeleka sana katika hali ya matumizi na jinsi gani inafanya kazi. Hii ndio ile dawa ambayo tulikuwa tunaitumia kipindi cha corona, enzi za mzee wetu mjomba kamanda Mheshimiwa Magufuli alipoturuhusu tuweze kutengeneza dawa ambazo zinaweza zikasaidia kutokana na tatizo lile. Ndio hii tukatengeneza dawa ya kifua. Sawa eh? Hii ni dawa ambayo imetengenezwa na miti shamba, matunda, asali na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vimo ndani ya hii dawa. Haina kuoverdose. Ila matumizi yake kwa mtu mkubwa anatumia kutwa mara tatu, mtoto mdogo anatumia kutwa mara mbili. Na waliotumia nafikiri sio wageni wa hilo, ndio wanaifahamu, sio wageni kwa hilo. Lakini sio leo kusudio langu kwa siku ya leo. Leo kusudio langu nimekuja na dawa ya vijana, ile ambayo vijana hupenda sana kutumia. Kuna dawa wanasema inatoka Nigeria, Kongo. Sasa hii haitoki Kongo, kutoka Tanzania. Na hii inatumika kwenye matumizi yale yale, utofauti wake kwamba hii matumizi yake yanakuwa yanaongezeka. Nimechukua kama sample iliyomo ndani waiangalie kwa leo. Hii ndio ipo katika hali ya utengenezaji. Hii ni miti, ni mimea ambayo imechanganywa kwa pamoja, mimea ambayo inatibia ngiri, lakini kwa mfumo wa kupaka. Na mimea hii kwa mtu yote ambaye nguvu yake kidogo ina mashaka, ambayo inasumbua, pengine akiwa na mkewe badala moja amegeuka pembeni na kwa mpaka rangi, ama sababu nyingi, anaweza kuhadisia mpira wakati kwa mkewe sio mshabiki. Najua walio wengi wanakwama katika sekta hizo. Ili uweze kushangilia mechi yako mwanzo mpaka mwisho, si dakika 90, na washabiki waendelee kukushangilia, inatakiwa utumie ifuatayo. Unachukua hii dawa, unachukua mafuta yako ya nazi, unapaka mikononi mwako, unachukua dawa yako, unapaka hivi dawa, unaanza kupaka kuanzia maeneo ya kiuno, unazungusha mkanda wa kiuno, ndimo ngiri anapotokea. Lazima uweke uzio. Ukishapaka sehemu za kiuno, unachukua dawa tena, mafuta nazi, unapaka tena, unapaka katika sehemu za pachupachu, pembeni ya maungio, katika mapaja na kiuno. Badala ya hapo, unachukua dawa unapaka mikono yako miwili, unaenda kupaka koni vizuri, koni yako unaipaka vizuri vile ambavyo inastahili kupakwa, ni sehemu yote. Dawa hii baada ya kutumia, usio unatumia kila siku. Ni miti shamba ambayo haina madhara, lakini sio kila siku. Ushatumia mara moja, at least unakaa one week bila kutumia dawa aina yoyote. Ila kama una tatizo labda mzee ukimwambia Bakari inuka, huwa anasusa, kuna dawa ya kunywa. Sawa eh? Dawa hiyo ya kunywa ipo ambayo nyingineyo kwa sasa hapa dukani kwetu wengi wameigombania imeisha, sababu vijana wengi wana matatizo hayo, ila siku nyingine itakapokuja tutawaonyesha. Dawa hiyo unakunywa hata kama umezaliwa haijakuwa, yaani bahati yako kumuona Bakari akiwa anasimama. Siku zote ushazoea kumuona Bakari ni kilema, ni kiwete, tumekaa hivi, basi siku hiyo utamuona Bakari akiwa amesimama na ameshupaa kama Dr. Mfawima. Kwa maana sasa, kutokana na hilo, naomba nisiwachoshe sana, niwapeleke moja kwa moja katika practice zaidi ya nataka tuvumiliane. Nafikiri kwa leo maelezo niliyotoa yanaweza yakanitosheleza, isipokuwa kwa kuhitaji zaidi kutokana na leo ni maelezo niliyotoa nitosheleza, ila kwa kifupi tu nimalizie hapa. Ukihitaji, ukiona kwamba huelewi vizuri, nitafute. Aidha njoo sehemu moja inaitwa Manzese Midizini, sehemu ya transformer kupita Kunguni, karibu opposite na baa ya Gudi, utamwona kijana wangu mmoja Alkara almaarufu anamuita Uwesu, ama nipigie mwenyewe namba ya simu ifuatayo. Ukitaka kwenye WhatsApp basi natumia 0744 533 669. Badala ya hapo mimi nafikiri sio na mengi zaidi. Wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.